Were real.
Majini yalikuwa pale, miji ilikuwa imeinuliwa,
The cities were fortified. The opposition was intense.
upinzani ulikuwa tele, lakini akasema,
Yet he said, "The Lord helping me, I will drive them out."
Bwana akinisaidia nitawaondoa nje.
Hey, hear me, child of God.
Sikia mwana wa Mungu,
This is the faith God is impacting you with tonight.
hii ndiyo imani Mungu anakupachika nayo usiku wa leo.
The faith to take mountain
Imani ya kunyakua milima
is unstoppable faith.
ni imani isiyoweza kusimamishwa.
It is faith that does not settle for less.
Ni imani ambayo haitulii kwa chache.
It is the faith that was in David
Ni imani iliyokuwa ndani ya Daudi.
when every other person was going behind.
Wakati kila mtu mwingine alirudi nyuma,
David went into the battlefield.
Daudi akaingia katika uwanja wa vita.
It is the faith that throws you to the battle arena.
Ni imani inakuingia katika chumba cha vita.
It is the faith that does not retreat.
Ni imani ambayo hairudi nyuma.
That there was the faith with Caleb.
Hiyo ndiyo ilikuwa imani ya Kalebu.
Hebrews 10:38.
Waebrania 10:38.
Now the just shall live by faith.
Na sasa wenye haki wataishi kwa imani.
In 2026, we shall live by faith.
Mwaka wa 2026 tutaishi kwa imani.
Hebrews 10:38.
Waebrania.